بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فقد فاز المتقون. وبعد، Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na bila shaka jambo zima la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo la lazima kwa kila Muislamu, na ndiyo maana kila tunapoanza mambo ya khair tunaanza kukumbushia kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mengi ambayo ameturuzuku sisi. Na inatosha kauli Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Lau kama nyinyi mkijaribu kuhesabu yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku nyinyi, basi hakuna mizan au miqyas ya kupima neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inatutosha sisi kukithirisha sana kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na baada ya hapo, ndugu zangu katika imani, kuwakumbushia ibada ambayo wengi tunaghafilika nayo, ibada ambayo inakukurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo suluhu ya matatizo ya mwanadamu hapa duniani na kesho akhira. Nalo ni jambo la kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wengi malasaf wanaghafilika sana kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, na la shaka mwisho kabisa kukumbushia jambo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, taqwa Allah. Naye ni wasia khalida, wasia ambao wamehusiwa waliokuwa kabla yetu sisi pamoja na sisi na watakayekuja. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Hii ni wasia wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waliokuja mwanzo na walioko sasa na watakaokuja. Hakuna kufuzu katika ulimwengu huu ila katika kumcha Mwenyezi Mungu na kumwogopa Mwenyezi Mungu, taqwa Allah. Wa hiya unwan as-saada fi ad-darain, na ucha Mungu ndiyo alama ya mafanikio hapa duniani na kesho akhira. Ndugu zangu katika iman, lau tukianza khutba yetu na sual, tukaulizana hapa, ni wangapi ambao wanataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafanyie najah, aokoe na adhabu nar au adhabu jahannam? Bila shaka kila mmoja wetu anataka na anaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amwepushe na moto wa jahannam. Bal kuepuka moto wa jahannam ndiyo fauz adhim, ndiyo kufuzu hakika. Sio mtu kuwa na mali au kuwa maarufu, la. Kufuzu kwa kweli kweli ni mtu kuepushwa na moto wa jahannam.
Na ndivyo alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljannata fakad faz wama alhayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Na yeyote yule atakayeponea na moto wa Jahannam, hakika yeye amefuzu. Na hayakuwa maisha ya mwanadamu isipokuwa ni ghurur, uongo, illusions, khayal. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Na ndiyo lengo ya kila Muislamu kuepuka na moto wa Jahannam. Ndugu zangu katika iman, mazungumzo yetu leo yatazunguka katika ibada tukufu, ibada hii ambaye ina siri adhim mbele Allah subhanahu wa ta'ala, ibada hii ambaye ni a'dhama qurbati ila Allah, ni katika ibada inayemkurubisha Mwenyezi Mungu kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala mja wake. Ni ibada ambayo utakuwa naye duniani hapa, itakupatia manfa na itakupatia manfa fil qabr, na vile vile siku ya Kiyama ibada hii itasimama na wewe. Ibada hii ambayo imemletea mwanadamu manfa mengi katika ulimwengu huu, imemwepusha na balaa, ikamwepusha na mitihani, ikampatia saada. Ibada hii ndugu zangu ni ibada ya sadaqa. Watu kutoa sadaqa, athari yake katika nafsi zetu na faida yake hapa duniani na kesho akhira. Na kama nilivyoanza kwamba kila mmoja wetu anaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwepushe na moto wa Jahannam. Wewe ukitaka kuepushwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala moto wa Jahannam, basi kuwa mwingi wa kutoa sadaka. Sadaka hii ndugu zangu inamwepusha mja na adhab ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii sadaka ndugu zangu katika iman, Allah Subhanahu wa Ta'ala يوم القيامة anasema katika hadithi ambayo ni sahihi, anasema inna Allaha sayukallimukum yawm alqiyama laysa bainahu wa bainahum tarjuman, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawasemesheni nyinyi wote pamoja na mimi siku ya Kiyama, hakuna wa kutafsiri maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusemesha mubashara live, hakuna kutafsiriwa na mtu maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Falabd yanzur aymanahu, huyu mja ataangalia kulia kwake, hataona isipokuwa yale ambaye ametanguliza nafsi yake katika amali zake. Akiangalia ashmahu, kushoto kwake, hataona isipokuwa kile ambacho ametanguliza katika maisha yake, na hataangalia mbele yake baina yadai illa ataona annar, fattaqu nnar walau bishiqqi tamra. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku hiyo mtasemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mtaona amali zenu hadhira mbele yenu, kushoto kwako na kulia kwako, na mbele yako utaona moto wa jahannam unakuelekea. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ogopeni moto wa jahannam, ittaqi nar walau bishiqqi tamra, hata kwa kutoa japokuwa kipande cha tende. Kwa hiyo sadaka, ndugu zangu katika iman, ni moja katika sababu ambaye itamzuia mtu na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala yawm al-qiyama. Kipande cha tende, ndugu zangu katika imani, nani hawezi kutoa kipande cha tende? Nani hawezi kununua kipande nusu cha tende? Hiki kipande ukikitoa yaum al-qiyama kitakuepusha na moto wa jahannam. Na hii ni katika fadhaili ya sadaqa. Na leo Allah subhanahu wa ta'ala amejaalia ala lisani nabii, kupitia ulimi wa Bwana Mtume sallam, kusema sadaka ambaye ni ndogo kabisa, ambaye kila Muislamu anaweza kutoa. Anakuambia ogopeni moto japokuwa kwa kutoa kipande cha sadaka. Fursa ngapi zinatuijia ndugu zangu katika imani ya kusaidia masaki? Toa sadaka, mwambie Rabb, mimi natoa sadaka hii ili uniepushe na moto wa jahannam. Na hakuna kufuzu ndugu zangu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, zaidi ya mtu kuepushwa na moto huu wa jahannam. Moto wa jahannam na aljanna biha nudandin, katika hayo mawili ndio sisi tunaogopa na kutarajia rehma Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuingize aljanna Na vile vile tunamuomba Mwenyezi Mungu na kufanya mengi ili atuepushe na moto wa Jahannam. Lakini njia rahisi ya kuingia aljanna ni kutoa sadaka, japokuwa ni kidogo. Na yaum alqiyama, ndugu zangu katika iman, ni siku ambayo ina shadaid. Unaposoma Qur'ani yote na kuelezea siku hiyo kwa uzito wa siku ya Kiyama, siku ya Kiyama ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa uzito wake kaiita kwa majina mengi: yaumul akhir, yaumul hisab, siku ya hasra wa nadama, yauma tubla sarair, siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, hadith wala haraj. Siku hii ndugu zangu katika iman, Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ilivyokuja katika hadith as-sahih vile vile anasema tadnu shams ala ru'usi al-khalaiq yawmaidhin qadru mil. Allah Subhanahu wa Ta'ala atashusha jua hili umbali wa maili moja. Hili jua ambalo wataalamu wanatuambia iko maili 93 milioni, 93 million miles away from the earth. Hili jua hili siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala ataiteremsha umbali wa maili moja. Thuban radhiallahu anhu anasema la adri anna almilu almasafa au milu almakhula. Huyu Thuban radhiallahu anhu as-sahabi aljalil anasema kwamba mimi sikumfahamu Mtume, maili moja ni maili moja masafa ya kawaida ambaye ni kilomita 1.5, ama mil ni kijichuma kidogo hutumiwa kupakiwa wanja. Hili jua litashuka siku hiyo, siku ya Kiyama. Yauma tubaddalu al-ardh ghayra al-ardh was-samawat, siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ardhi al-mahshara ataibadilisha, itakuwa ni ardhi ya shaba, ardhi ya kopa, na watu wamesimama hufatan ura ghurlan. Anasema Mtume SAW sallam katika hadithi iliyopokewa na Aisha, anasema yub'athu an-nasu yawma al-qiyama hufatan ura ghurlan, watafufuliwa watu siku ya Kiyama hali ya kwamba wako uchi, hawana viatu, hawajatairiwa, na wamesimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na jua limeshushwa umbali wa maili moja. Aina an-naja, iko wapi kuokoka na adhabu hii? An-naja mojawapo ni yule ambaye alikuwa akitoa sadaqa. Jaa fi alhadith fi sahihain hadith an Abi Huraira radhiallahu anhu anasema sab'atun yudhilluhum Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu, watu aina saba Allah Subhanahu wa Ta'ala atawapatia kivuli siku hakuna kivuli. Katika hizi asnaf mmoja akasema wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimalu ma tunfiqu yaminu. Mmoja atakayeokoka na hii adhabu ya jua ni mtu aliyetoa sadaka ya siri, mkono wake wa kulia ulipotoa mkono wake wa kushoto haukuona, bimaana aliyekuwa karibu hajaona ametoa nini. Sadaka inakupatia kivuli siku ya Kiyama. Sadaka inakujalia wewe unangoja hisabu, kama alivyosema Mtume sallam, al-abd yakun tahta sadaqatihi yawm al-qiyama hatta yuqdha an-nas. Siku ya Kiyama yule aliyekuwa anatoa sadaka atakuwa chini ya kivuli chake mpaka hukumu ipite. Watu wanateseka kwenye jua, wanaogopa hofu na fadhaa, lakini yule aliyekuwa akitoa sadaka atakuwa chini ya kivuli yake siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, sadaka hii ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia khairi nyingi ndani yake. Kwanza khairi za akhira, khairi ambazo siku hiyo hakuna mali au maarufu, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Siku hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuepusha na balaa hizi kwa sababu ya sadaka. Katika fadhaili nyingine ndugu zangu ya sadaka ni kwamba sisi wanadamu tumeumbwa kukosa na kufanya madhambi usiku na mchana, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu bani adam khata, wanadamu wote ni wakosaji. Wewe ukikosea au ukimkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, adhnab dhanban, umekosea ukafanya madhambi, ukadhulumu nafsi yako, ukamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukasengenya, ukaangalia, ukazini, wa iyadhu billah, basi baada ya kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, toa sadaka. Ukitoa sadaka unazuia hasira za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-sadaqa au as-sadaqatu sirr tutfi'u ghadhaba rabbi, sadaka ya siri, sadaka ya siri inazuia hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi ni mangapi tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala? Tunasengenya, tunafitini, tunadhulumu mpaka nafsi zetu, tunawadhulumu mpaka waja wetu, ndugu zetu, wanadamu wenzetu. Ukishafanya jambo kama hili, ukitereza wewe, kuwa mwepesi kutoa sadaka baada ya kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sadaka, ndugu zangu, inazuia hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala nani anaweza kuzuia? Lau Mwenyezi Mungu akikasirika na wewe, utapata khairi gani katika dunia hii? Utapata baraka gani ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ameghadhibika na wewe? Kwa hiyo wewe ukitaka ghadhab za Allah subhanahu wa ta'ala kuzizuia, basi kuwa mwepesi na haraka baada ya kutubia madhambi yako, kuwa ni mwenye kutoa sadaka, hata kama ni kipande cha tende, hata kama ni kumnulia mtu chupa ya maji. Wallahi inanikumbusha kisa cha yule mwanamke baghi wa Banu Israil, mwanamke malaya, mwanamke kahaba. Huyu mwanamke dhambi yake ni katika kabair dhunub. Anakwenda kwenye bi'ri ya maji, anampata kalb yalhath, mbwa anatoa ulimi, anazunguka mbwa, anasikia kiu. Yule mwanamke akajua kwamba huyu mbwa anasikia kiu kama mimi, akachukua kiatu chake. Mwanamke kahaba malaya, anachukua, anayeuza mwili wake, ambaye anafanya jarima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, akachukua kiatu chake akamchotea yule mwanamke maji, yule mbwa maji. Yule mbwa baada ya kunywa maji, Allah subhanahu wa ta'ala min fawqi sab'a samawat, Allah akafurahi na kitendo cha yule mwanamke, akamsamehe madhambi yake yote, wala hakuangalia mwanamke ni kahaba. Ikiwa mbwa hayawan anasababisha ukimpa sadaka, Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehe madhambi yako. Kaifa kwa ndugu yako Muislamu, ukimsaidia, ukimlisha, ukimvisha, walau bikalimatin tayyiba, hata kwa maneno mazuri, kwa tabassam, ni sadaka. Ukafanya hivyo ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kukosea wewe madhambi yako, la shaka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa rehema yake atakusamehe madhambi yako. Wallahi hii dini ni rahma. Hii dini subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia rahma, au rahma zake ni 100, 99 ziko kwake, moja hii Allah subhanahu wa ta'ala ameishusha katika ulimwengu huu. Ndio sisi tunaweza kuona na huruma, tunaweza kuwaonea wanyama huruma, wanyama wenyewe kwa wenyewe wanaona na huruma. Kuwa mtu rahim, irham man fil ardh yarhamuka man fis sama. Wewe ukiwahurumia ndugu zako hapa, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anakusamehe na kukuhurumia wewe. Mangapi tunafanya sisi mbele za watu na wakati mwingine kwa siri. Kwa hiyo dawa yake ndugu zangu katika iman, ukitaka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akusamehe madhambi yako haraka haraka, kuwa baada ya kutubia madhambi yako toa sadaka ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kukusamehe madhambi yako. Ndugu zangu katika iman, katika fadhail ya sadaka ni jambo ambalo kila mmoja wetu, jambo ambalo ni tabi'i, sisi kuwa wagonjwa kila wakati tunakuwa wagonjwa. Inakuja maradhi sasa hivi, maradhi ya kansa, maradhi ya moyo, maradhi ya presha, maradhi ya sukari, hadith wala haraj. Leo maradhi ndio imekuwa ndio jambo la kwanza katika maisha ya mwanadamu. Katika maisha yake anapopata pesa zake, jambo la kwanza anaangalia afya yake iko vipi. Mwenye kuugua sukari, mwenye presha, mwenye ugonjwa wa moyo. Haya yote ndugu zangu katika iman ni mtihani ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia ya maradhi. Lakini ukitaka kutibu maradhi yako, au baba yako ni mgonjwa, au mama yako ni mgonjwa, au watoto wako wanakuwa wagonjwa kila wakati, na ni jambo kwanza kabla ya kuwatajia dalili, ni jambo ambalo ni mujarrab. Sadaka ndugu zangu ni dawa, inashinda antibiotics zote unazojua wewe, inashinda dawa za pressure, inashinda dawa yote unajua wewe. Dawa ya kwanza ni sadaka, inatibu maradhi yote, inatibu mpaka kansa, inatibu mpaka ugonjwa wa qalb unapotoa sadaka. Wa idha maridhtu fahuwa yashfin, unapokuwa mgonjwa nani anayekutibu? Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dawu mardhakum bisadaqa, tibuni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Mtoto haponi, toa sadaka. Wewe mwenyewe uponi, toa sadaka. Wallahi ndugu zangu, hadithu sahih, na vile vile ni kitu ambacho ni mujarrab, kama anavyoeleza Mmoja katika maduat maarufin, Mwenyezi Mungu amhifadhi, Sheikh Muhammad Hassan Al-Masri, anatoa kisa cha jamaa mmoja ambaye ni rafiki yake, alikuwa ni mwalimu katika Jami Al-Azhar Al-Sharif. Huyu mtu au mwalimu alikuwa na ugonjwa wa moyo, alikuwa na ugonjwa wa moyo, na moyo wake ulikuwa haupitishi damu, mishipa yake, baadhi ya zile mishipa haipitishi damu. Akaenda zake Uingereza, UK, kwenda kuangaliwa. Alipofika kule, daktari akamwambia lazima tukufanyie amalia, operation. Akamwambia yule daktari, wacha nirudi nyumbani nikafanye mambo yangu, kisha nirudi nije unifanyie amalia, operation. Ndugu zangu katika imani, hakuna jambo linamuogopesha mwanadamu kama wewe unafunguliwa kifua chako, moyo wako unaonekana ukidunda. Ni jambo la kuogopesha, ni baina alhaya wal maut. Akamwambia wacha nirudi nyumbani kwangu nikawaage jamaa, kisha nije unifanyie operation. Akarudi zake Masri, Kahira. Amekaa siku moja, amekwenda kwa rafiki yake ofisini, anamweleza habari ya maradhi yake. Akiangalia kwenye dirisha, anamuona mama moja ajuza, mama mzee, anakwenda katika jalala ile ya takataka zabala, anatafuta mifupa, mifupa hii ya ng'ombe, ya mbuzi, anaweka kwenye mfuko. Mama ajuza. Yule mgonjwa alipomuona akamwita yule mama, akamwambia, umma, mama yangu, unachezea afya yako na kula uchafu, wewe hujui thamani ya afya. Yule mama ajuza akamwambia huyu mgonjwa, wallahi mimi na miaka miwili watoto wangu, wajukuu wangu ambaye ni mayatima 6 hawajakula nyama, na wachukulia mifupa hii na wachemshie wasikie harufu ya nyama ili wale. Sisi neema ngapi tunapoteza ndugu zangu katika imani? Tunakula mpaka tunamwaga nje. Watu wanatafuta mifupa wasikie harufu ya nyama. Yule jamaa akahuzunika sana mpaka machozi akamtoka. Akamwambia yule mama, kiasi gani na kutosha wewe? Akamwambia hata nusu kilo, kilo nusu inanitosha mimi. Akamwambia la, nakupatia kilo 2 kila siku na nalipa pesa advance kwa ule jazar, ule butchery. Akamlipa pesa ya miaka miwili ya kilo 2 muqaddim. Yule mwanamke alipoona hivyo kwa furaha akaanguka akapiga sijda shukr, akawa analia anamwombea huyu mgonjwa dua, dua kwa lugha ya Kiamia ya Kimasri, akawa anamwombea Mwenyezi Mungu mnusuru, mfanyie hivi na hivi. Akaondoka pale, kisha baada ya siku kadhaa akarudi zake Uingereza kwenda kufanyiwa operation. Aliporudi kwenda kufanyiwa operation, ilibidi aingie afanyiwe fahsi yote, angaliwe, afanyiwe test, angaliwe damu. Wale madaktari wakashangaa, wakamuuliza ule jamaa, wewe ulipokwenda Misri ulikunywa dawa gani? Akamwambia hakuna dawa nilikula mimi. Ulifanya nini? Akamwambia hakuna, kwa sababu hatuoni ile clot ambayo inazuia damu kwenye moyo wako. Wewe kila kitu chako kiko sawa, pressure yako iko sawa, moyo wako uko sawa. Alikuwa amekwenda na msichana wake, mtoto wake wa kike, akamwambia baba, hakuna aliyekutibu isipokuwa Allah na ile sadaka uliyompatia yule mwanamke kule Masri. Aqulu ma tasma'un wastaghfir rabbakum innahu huwal ghafurur rahim fastaghfiruh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, sadaka hii ina khairi nyingi, na hii sadaka ni mali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia wewe, na baada ya kukupatia anakuamrisha utoe sadaka, na ukishatoa sadaka anakuambia nitakuongezea na nitakubariki. Mali si yangu mimi, Allah anakuambia nakupatia utoe sadaka. Lakini ndugu zangu katika imani, adui wetu wa jaddi ash-shaytan ya'idukum al-faqr wa ya'murukum bil-fahsha. Shaitani hapendi kuona Muislamu anatoa sadaka kwa sababu anajua fadhila ya sadaka. Wallahi ndugu zangu katika imani, katika hii ashra la 10 za Dhulhijja, mmoja katika marafiki zangu ananiambia, Sheikh, mimi katika siku 10 hizi, na hii ni faida, anasema kila siku moja ya siku 10 hizi ambazo ni khairu dunia, masiku bora katika dunia, siku 10 za Dhulhijja, anasema kila siku mimi nitatoa sadaka. Ananiambia ana shilingi yake 10,000, amechukua advance ya mshahara, yeye mwenye taaban, lakini kila siku anatoa shilingi 1,000. Kila siku anapatia maskini shilingi 1,000. Ananiambia baada ya Eid, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza kabisa alimuondolea maradhi ya wasiwasi. Alikuwa yeye na maradhi ya wasiwasi. Anasema nikapata utulivu, nyumba yangu sasa hivi ina baraka kwa sababu ya maradhi ya wasiwasi. Alikuwa anagombana na mke wake, anagombana na majirani. Allah Subhanahu wa Ta'ala amebariki nyumba yake. Pili, anasema sasa hivi kazi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala amemfungulia, amemzidishia baraka. Sio kwamba pesa zake zimezidi, lakini ile pesa anayepata imepata baraka sasa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma naqasa mali min sadaqa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kupitia lisani ya Bwana Mtume, mali inayotolewa sadaka abadan haishi, wallahi haishi, inazidi. Wa bilmunasaba, mmoja katika maulama anahadithia, ni mmoja katika maduat na vile ni ulama katika mji wa Makkah al-Mukarrama, anasema yuko Makka, anakwenda haram na magari ziko katika zahma, magari watu na traffic jam. Wakaja wale maskini wanakuja kwa gari moja kubwa fakhar, akamgongea yule tajiri ampatie kitu. Yule tajiri akafungua dirisha kisha akamfukuza. Sasa kuna kijana mmoja anachukua zile nafaka na warushia ndege, kama mshawahi kuona pale Makka, wale njiwa, wale dove. Yule kijana alivyoona maskini amefukuzwa na yule tajiri, akaona vibaya, akamwita yule maskini mwenzake, akampatia riali 10 rial. Yule tajiri aliyemfukuza anamuona kwenye side mirror ya gari, ikamgusa sana, akaona haya, maskini anatoa sadaka na mimi tajiri nimemfukuza. Anasema ilimgonga moyo wake. Yule ametoa riali 10 akampatia yule maskini, akaenda zake, yeye akaendelea kuwalisha wale ndege. Yule tajiri akashuka kwenye gari, akamfuata yule jamaa aliyekuwa anamwaga au anamwagia ndege chakula, ule aliyetoa riali 10, akatoa riali 1000 akampatia yeye. Ametoa 10, Allah subhanahu wa ta'ala amempatia 1000 rial. Wama tunfiqu min shay'in fahuwa yukhlifu, na nyinyi mkitoa Allah subhanahu wa ta'ala anawazidishia. Hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umeona kazi haiendi, toa. Umeona mambo yako yaendi, toa. Allah subhanahu wa ta'ala anakufungulia njia. Hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Riali 10 ikazaa riali 1000. Na hii walillahi almathal al'a. Mwenyezi Mungu anakupatia katika njia nyingi, sio lazima akupe pesa. Wangapi wana pesa hawana raha, hawana saada, hawana utulivu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ukitoa, wakati mwingine hakuongezei mali, lakini anakupa furaha, anakupa utulivu, anakupa afya. Na hii yote ni riski. Riski sio mali bana, riski ni afya, riski ni waladun salih, riski ni mke mzuri, riski ni tumanina kwenye qalbi, unapata utulivu wa moyo. Hii yote ni riziki. Na ende ikawa una dhiki, Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kutoa inshirahu sadr, akafungua kifua chako. Ndugu zangu katika iman, Mtume swalla sallam anasema ma naqasa malin min sadaqa, mali inayotolewa sadaqa abadan haitoisha, bal Allah subhanahu wa ta'ala anabariki na anazidisha, kama alivyofanya katika kisa cha Uthman bin Affan. Uthman bin Affan alifanya kitendo ambacho hakuna mtu amekufanya. Abu Bakar vile vile, na wote katika wema waliotangulia walikuwa wakitoa, Mwenyezi Mungu anazidisha. Na wewe vile vile ukitaka raha, ukitaka mali zaidi, ukitaka saada, kuwa mwenye kutoa sadaka. Na Allah subhanahu wa ta'ala, ona ama angalia ama ngoja ajaibi Allah subhanahu wa ta'ala katika kutoa sadaka na kuangalia wale masakini. Ndugu zangu katika imani, unapotoa sadaka Allah subhanahu wa ta'ala anakushushia viumbe tahir, viumbe hamuasi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Almalaika ambaye Mwenyezi Mungu anasema la yaasuna Allah wa yaf'aluna ma yu'marun, malaika ambao hawamuasi Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila asubuhi Idha asbah al-abd nazala alayhi malakan, Mwenyezi Mungu anateremsha malaika wawili. Hawa malaika hawana kazi nyingine, yad'u kwa yule ambaye yunfiq, anasema Allahumma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba hawa malaika wakishuka duniani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaamrisha kumwombea dua yule ambaye munfiq khalafa, Mwenyezi Mungu amzidishie. Malaika naomba mwenye kutoa mali, wa mumsik talafa, Mwenyezi Mungu aitoe baraka mali yake, amzidishie shida yule bakhili asiyetoa. Ama yule mwenye kutoa, malaika wanakuombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wabariki mali yako, wazidishe mali yako. Na dua ya malaika, ndugu zangu katika iman, ni dua mustajab. Wewe fanya kila siku, ndugu zangu katika iman, kwamba unapanga kutoa sadaka hata kama ni kidogo. Weka kwa mfuko wako shilingi 50, shilingi 20, ile unayo, lakini kila siku toa sadaka, kila siku sadaka. Yende ikawa sadaka hii ikakuepusha na balaa, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sadaka inazuia balaa, inazuia hasad, inazuia mambo mengi mabaya kukufikia wewe. Unapotoa sadaka, Allah Subhanahu wa Ta'ala anajalia sadaka ni wiqaya kwako wewe. Lakini ndugu zangu, wako hapo wenye kutoa, tumemfuata shetani anapotutisha na umaskini, hatutoi. Hizi pesa unazozirundika wewe ambaye hutolei kutoa sadaka, ukifariki dunia, wale warath wako wenye kurithi ile mali wataichezea, na wale ambao wana akili wataitumia mali yako kuingia aljanna, na wewe unakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu hujafanya chochote. Sadaka ndugu zangu inakusaidia hata ndani ya kaburi, inapunguza har, joto la kaburi, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka uepuke adhabu al-qabr, toa sadaka, kwa sababu sadaka vile vile inazuia joto na moto ambayo uko ndani ya kaburi. Ndugu zangu katika imani, haya yote kwa nini nimealeta? Hii khutba ni ndefu sana, ni baadhi ya nukta nimetaja. Haya mambo nimeyaletea leo kuwazungumzia nyinyi ni kwa sababu ndugu zangu katika imani, hali ya Waislamu ya kifedha iko juu. Allah subhanahu wa ta'ala amewafungulia Waislamu, lakini vile vile Waislamu wengi wanateseka, mafakiri, hawana chakula, hawana nguo, ilhali sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku sisi. Masahaba walikwenda kwa Mtume SAW sallam wakawashtaki matajiri, dhahaba ahlu duthur bil ujur. Masahaba wanakwenda hawana kitu kutoa, wanakwenda kumwambia Rasulullah, hawa matajiri wanatoa sadaka kila siku, sisi Mwenyezi Mungu ametuneemesha, tuna nguo ngapi ndani ya majumba yetu? Kanzu ngapi unazo wewe? Gari tunao mbili tatu, vyakula usiseme, tunakula mpaka tunamwaga. Ndugu zangu katika imani, tumwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walau bishiqqi tamra, hata kwa kutoa kipande cha tende. Weka katika maisha yako barnamiji, kila wiki lisha familia moja, toa shilingi yako 2000 3000, patia familia maskini. Ama uwezo nao wewe ni 1000 ni 500, toa, lakini iwe ni katika barnamiji yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairul a'mal au ahabul a'mal ila Allah adwamuha wa in qal, amali anayependa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ile yenye kudumu hata kama ni kidogo. Utakwenda kuona ujira wako mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo kuna mashruu ngapi za msikiti? Wamefika mahali mpaka watu sasa hivi wanakuambia nunua brick moja, tofali moja shilingi 50. Shilingi 50 ya ile tofali inakwenda kuwekwa kwenye msikiti hapa. Wewe baada ya miaka 10 utafariki dunia, hii tofali itakaa miaka 100 mingine. Tofali moja shilingi 50. Shilingi 50 hii haiwezi kubadilisha maisha yako, wala haiwezi hata kununua chai, lakini inaweza ikanunua janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shilingi 50 uende ukaweka, ukaweza kumlipia hata chakula maskini au nyumba za mayatima. Tafuta mashruu ambayo itaweka ikusaidie wewe hata ukishaondoka duniani. Leo misikiti mingapi inajengwa imesimama, Waislamu hawana pesa. Na si kweli. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa mengi, na wewe angalia akhira yako. Waliojenga msikiti mfano wa Jamia Mosque, msikiti umejengwa mwaka 1932, 1932. Yule aliyeweka ile tofali moja, mpaka kesho, mpaka kiyama, ujira wake unaendelea. Tasawwur, ende ikawa kuna mtu alibeba tu, hakutoa, alibeba kusaidia, ujira wake mpaka siku ya kiyama. Sadaqatul jariya.
Aliyenunua simiti shilingi 600 mfuko, ukashikanisha zile matofali ya msikiti ila qiyami saa. Ndugu zangu katika imani, tuwe na akili, tuwe na himma alia ya kutaka kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimjengea Mwenyezi Mungu nyumba ambaye ni msikiti, bana Allahu baitan fil janna, Allah subhanahu wa ta'ala anakujengea nyumba fil janna. Ndugu zangu katika imani, tuwe ni wenye kutoa, itakwenda kutusaidia kesho. Yule ambaye unayempatia wewe maskini, na wewe ndio utafaidika kuliko yeye. Yeye atachukua ile pesa, atakwenda kutumia, atamaliza. Wewe ajiri yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani baraka, na siku ya kiyama inakungoja adhaafan kathira. Kwa ndugu zangu katika iman, tujitahidi sana kuokoa nafsi zetu na moto wa jahannam kwa kutoa sadaka japokuwa kidogo. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma ashfi mardana wa mardha al-muslimin. Allahumma fuka asra al-muslimin. Allahumma fuka asra al-muslimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Nimepewa tanbii ya kueleza na watu wa msikiti kwamba kesho kutakuwa na daur ilmia ya shekhe kutoka Canada kwa lugha ya Kizungu, atatoa msikiti, katika msikiti huu, anaitwa Sheikh Abdullahi Abdussalam, kuanzia saa 4 mpaka saa 10, mpaka saa 10 mchana, Jumamosi Saturday tarehe 13 na tarehe 14. Kwa inshallah nyote mnaalikwa katika msikiti huu wa Adams. Barakallahu fikum, jazakumullahu khair.